Tumepitia pia barabara yenyewe, lakini pia tumepitia nyaraka kuona namna ambavyo zoezi hili limetekelezwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali imeendelea kuelekeza tunapotekeleza miradi hii ya maendeleo kupitia fedha za kutoka serikali kuu ama mapato ya ndani ya taasisi husika, lakini hata kama itakuwa ni fedha kutoka kwa hisani ama wadau wa maendeleo, zinapokuja kutekeleza miradi hii, maelekezo yake ni kwamba zabuni zote zifanywe katika mfumo, zitangazwe kupitia mfumo wa manunuzi ya umma ambao unamilikiwa na kusimamiwa na wenzetu wa PPRA. Zamani tulikuwa na ule mfumo wa TANEPS. Sasa hizi tuna mfumo wa NeST. Mfumo ule moja kwa moja wa zabuni wanaomba kwenye mfumo. Wakishaomba kwenye mfumo, kila mmoja anaonekana na sifa zake ni zipi, nani ambaye amekizi vigezo na nani ambaye hajakizi vigezo. Anaona yeye mwenyewe mzabuni. Maana zamani kulikuwa na malalamiko ambayo yalikuwa yakiongozwa na hisia kwamba kuna watu wanaopendelewa kwenye ugawaji wa zabuni na wengine hawapati. Watu walikuwa wanatangaza kwenye mbao za matangazo, alafu baadaye watu wanakutana mezani, wanajadiliana, wanapeana zabuni. Lakini sasa kupitia mfumo, kila mmoja anaomba moja kwa moja kwenye mfumo na anaona yeye mwenyewe kigezo kipi na sifa kipi ambayo hajaipata ama hajaifikia. Kwa kunakuwa hakuna tena malalamiko. Lakini pia imeongeza udhibiti na uwajibikaji pia na kuondoa hizo discrepancies ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba kuna watu ambao labda wanaweza wakawa wanapendelewa. Sasa wenzetu wa TARURA pia wamepitisha zabuni hii kwenye mfumo huo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kufuata utaratibu na maelekezo ya serikali kama anavyotakikana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.